Inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikaulizwa ya kwamba nikaweze kushikilia, nami nikasema ya kwamba Mungu tu anisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo sijui ni wangapi ambao hawanijui katika nyumba ya Bwana asubuhi ya leo. Kama hunijui, inua tu mkono wako. Wengine naona nyuso ngeni pia kwangu. Tunaenda kuangalia kuhusu maombi. Haleluya! Maombi, maombi ni nini? Ama prayer. What is prayer? Bwana Yesu asifiwe. Waweza kuidescribe kwa njia yako, kwa sababu unaweza kuitaja tu kwa njia yako, lakini kwangu mimi nilikuwa naiona kwamba maombi, prayer is the way which we communicate with our God. Ni njia ambayo tunaweza tunanena na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni njia ambayo tunanena, ni njia moja, sio kuna njia nyingi za kunena na Mungu. Bwana Yesu asifiwe, ama za kuzungumza na Mungu, lakini maombi ni njia moja ya kunena ama kuzungumza na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo tunaomba tunaweza tunawasilisha hoja zetu mbele za Bwana, kwa hivyo tunanena na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Njia ingine nikawa naona ya kwamba prayer is the key of everything in this life. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa naona ya kwamba maombi ndiyo funguo katika maisha ambayo tunaishi kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akaambia mitume siku moja, akaambia Paulo ya kwamba mnazo nguvu na mamlaka. Jina la Bwana lisifiwe. Kumaanisha ya kwamba Yesu aliwaachia funguo, aliwaambia kwamba enendeni duniani kote mkalihubiri neno, mkahubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe, na kuwafanya watu wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Bwana, kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akawapa mamlaka. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba akawapatia funguo. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo prayer ninaona ya kwamba ndio funguo katika maisha yetu. Jina la Bwana lisifiwe. Kisoma in Matthew, ndio hapo nilikuwa natajia in Matthew chapter number 18, Mathayo 18 mstari wake wa 18. Maandiko inasema hivi, Mathayo 18 mstari wa 18, amin nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha vipi? Ya kwamba kwa sababu tayari tuna mamlaka. Biblia inasema ya kwamba Yesu akawaambia wanafunzi alipokuwa anawaaga, akawaambia kwamba yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na yoyote mtakuwa mmefungua duniani hata mbinguni yatakuwa yamefunguliwa. Kumaanisha kwamba you have the key to open and to close. Bwana Yesu asifiwe. Na kazi kubwa ya funguo ni nini? Ni kufunga na kufungua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa maombi yako yanaweza yakafunga na yanaweza yakafungua. Haleluya. Kwa hivyo you have authority and you have power, na una nguvu hizo za kutumia funguo yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna point hapa nilikuwa nimenoti ya kwamba Satan tries to limit your prayer. Bwana Yesu asifiwe. Satan tries to limit your prayer because he knows ya kwamba your prayer will limit him. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba shetani anazuia sana maombi yako kwa sababu anajua ya kwamba maombi yako yatamzuia. Sijui kama unaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo unaomba, kuna wakati mwingine tunatakaziwa siku 3 za kufunga na kuomba.
Na unakuta ya kwamba wakati ule ndio unashindwa, wakati ule ndio una appetite nyingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu shetani anajua ya kwamba kupitia yale maombi utaweza kumlimit. Kwa hivyo anakulimit katika yale maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unatambua hilo, utaweza kuwa na nguvu katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe ndio unaye funguo ya kufunga ama kufungua. Tunaenda katika power of prayer tunapoendelea, nguvu katika maombi, power of prayer. Point number 1, prayer. Power in prayer can touch and it can change the heart of God. Kuna hivyo tunasemanga ya kwamba Mungu habadiliki, na ni kweli Mungu habadiliki, lakini asubuhi ya leo pendwa, Mungu anaweza akabadilishwa na maombi ya mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akabadilishwa na maombi ya mwenye haki wake. Tukisoma katika kitabu cha Second Kings chapter number 20, Wafalme wa Pili sura ya 20, Wafalme wa Pili sura ya 20 kuanzia 1 mpaka hapo 6. Biblia inasema hivi, sijui tumepata sote. Wafalme wa Pili sura yake ya 20 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hali ya kufa. Isaia nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Verse 2. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema. Verse 3. Nakusihi Bwana ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu, na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Verse 4 inasema, ikawa kabla Isaia hajatoka katika mji wa katikati. Ikawa kabla Isaia hajatoka katika mji wa kati, neno la Bwana likamjia kusema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya. Siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Verse 6. Tena nitazidisha siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua habari ya Hezekia mfalme wa Israeli jinsi ilivyokuwa. Biblia inasema akawa ameugua na ugonjwa ule ukawa umefika ya kwamba anaenda ama anaelekea kufa, na kwa hivyo Mungu akamtuma mtumishi wake nabii Isaia akamwambia, nenda kwa Hezekia mfalme ukamwambia Hezekia mkuu wa watu wangu. Mungu alikuwa anajua Hezekia vizuri, alikuwa anajua ni mkuu wa watu wake, alikuwa anajua ukamilifu wake, alikuwa anamjua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini imefikia pointi ya kwamba amegonjeka kiasi cha kufa. Kwa hivyo Mungu akatumana ripoti kwake ya kwamba akaweze kujiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Kitambo nilikuwa naona wazee walipokuwa wakijua ya kwamba wanaenda sawa, wanaitisha mkutano wa watoto wao, Wanaanza kuambia maneno. Bwana Yesu asifiwe. Wanaambia mambo ya kwamba sasa mimi niko tayari, kwa hivyo mfanye hivi, mfanye hivi, mkae hivi. Kwa hivyo anajigawa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ikawa ya kwamba Hezekia akagonjeka na akafikia hapo, na Isaia nabii wa Mungu akaingia akamwambia, neno la Bwana limenijia na limenituma kwako ya kwamba ukaweze kutengeneza mambo ya nyumbani mwako, ukatengeneze mambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaenda kufa hakika, kumaanisha kwamba hakuwa apone. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno hilo nimekuletea ili ya kwamba uweze kujiandaa na uweze kuweka mambo ya nyumba yako sawa, kwa sababu hakika unaenda kufa. Haleluya! Na nabii, unajua watumishi wa Mungu hawana maneno mengi, vile ambavyo ameambiwa sema, anasema na anaenda zake, hakuna stori zingine. Kwa hivyo Isaia akaondoka. Haleluya! Lakini mtumishi huyu, Biblia inasema Hezekia aliposikia yale maneno alijigeuza ukutani. Bwana Yesu asifiwe. Na alipogeuza uso wake ukutani, akaanza kuugua, akaanza kuomba na kulia mbele za Bwana, na akaanza kumkumbusha Mungu mambo mazuri ambayo ameyatenda, aliyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Akawa anaambia Mungu, kumbuka kitu kizuri ambacho nilikitenda. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tu hata kama ni jambo moja, kumbuka tu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na akamtajia yale ambayo alitenda wakati wa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu alisikia maombi ya Hezekia na machozi yake akayaona. Bwana Yesu asifiwe. Na si kuona tu, akakumbuka na akaona kweli kuna kitu ulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba Isaia akiwa njiani, hata hapo ametoka katika mji mkuu, neno la Bwana likamjia tena akamwambia, rudi tena kwa Hezekia. Haleluya! Ingekuwa ni watumishi wa siku ya leo, angeanza kucompromise kwa Mungu, amuulize, nirudi tena kufanya, si umenituma na tayari nishanena neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyo mtumishi wa Bwana akaambiwa, rudi tena kwa Isaia, kwa Hezekia, ukamwambia kwamba hatakufa. Haleluya! Ingekuwa ni watumishi wa siku hizi, pengine wangeanza kusema, kwani wewe Mungu ni wa uongo? Si umeniambia niende mwambia anakufa, lakini mbona tena unaniambia hatakufa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nijueje? Haleluya! Lakini kwa sababu watumishi hawa walikuwa wamemjua Mungu wao vizuri na walikuwa wanajua nguvu za maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hakucompromise kwa Mungu. Kile alichofanya ni kugeuka na akarudi tena kwa Hezekia, akaenda akamwambia Hezekia, neno la Bwana limenijia tena na limeniambia kwamba mara hii hautakufa, lakini utaongezewa miaka 15. Jina la Bwana lisifiwe. Tena Mungu amezidisha na kusema atalinda mji huu kwa ajili ya jina lake na kwa ajili ya Daudi mtumishi wake. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo siku ya leo Mungu anabadilika. Haleluya! Lakini kwa maombi ya mtu mwenye haki mbele zake, habadilishwi na kitu kingine. Haleluya! That is the power of prayer which we are talking about this morning, ya kwamba kuna nguvu katika maombi na nguvu hizi zinaweza kubadilisha mawazo ya Mungu. Haleluya! Ni kweli tunasema Mungu si mwanadamu, habadiliki Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama kweli umesimama na umekaa ndani yake na umejua nguvu zilizoko ndani ya maombi zinaweza kubadilisha mawazo yake. Haleluya! Kwa sababu hizi nguvu za maombi ya Hezekia ndizo zilibadilisha mawazo ya Mungu, akiwa amesema ya kwamba Hezekia anaenda kufa, zikabadilisha yale mawazo ya Mungu na kumwongezea miaka mingine 15. Haleluya! Do you know that you have power, that your prayer have power? Bwana Yesu asifiwe. But all the same, kuna maombi mengine haina nguvu. Haleluya. Situwe na nguvu za maombi katika jina la Yesu. Haleluya. Mimi nikikuwa nikiwa mdogo nilikuwa Katika kanisa la Full Gospel, nilikuwa Sunday school kama watoto, lakini nilikuwa nasikia hata ukiingia nyumbani mwa Bwana unasikia kuogopa, unasikia kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe, because kulikuwa na nguvu wakati ule, yaani hata mtu akiomba unahisi kweli kuna nguvu katika yale maombi. Unajua kuna mtu anaweza omba na uhisi nguvu ndani ya yale maombi. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Si Mungu atusaidie na nyakati kama zile aturejeshee. Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba tunaweza omba na mambo yakabadilika. Haleluya. Siku hizi hata taifa linaharibika na kanisa tupo, hakuna kitu kina change. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine nikawa nauliza Mungu, ni nini kinaendelea? Kwa sababu siku hizi huwezi tambua which is which. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa naangalia mfano wa kuna mnyama sijui nyumbani kule anaitwaje, huu mnyama anakanga kwa mawe amelala, anaitwa gecko. Gecko sijui kwetu tunamuitanga kiburumuki. Wanasema ya kwamba hizi radi zinamchukia sana, wakati wa mvua zinagonga. Sijui kama umemuelewa. Sasa yule mnyama akiwa amelala kwa wakute wawili wamelala, hawezi kujua ni yupi anaumwa na tumbo. Ni ngumu sana, kwa sababu wote wanalala design moja. Hata kama kuna yote ana shida, hawezi jua huyu ana shida, maana wote wako sawa. Siku hizi kanisa na ulimwengu tumekuwa kama kitu kimoja, huwezi elewa. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba we must have change and difference kati ya dunia na katika kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Let us have this change, let us have power katika maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi mmoja akanitia nguvu, akawa anasema ya kwamba do you know lion, simba? Simba kwa nini simba anaogopewa na wanyama wengine? Kwa sababu ana power. Bwana Yesu asifiwe. Simba katika territory yake, wakati analoa, wakati anatoa ile sauti, na unajua simba anafanyanga tu hivyo makusudi, kwa sababu anajua na sauti. Bwana Yesu asifiwe. Simba anaweza loa akiwa hapa, mtu akiwa Likoni atetemeke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati analoa vile, wanyama wengine wote katika area ile wanakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Let us be lions katika kingdom, katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Wakati we lower in our prayers, kuna vitu vitaondoka katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu lazima zihame. Unakuta kwamba kama ni swala, kama ni zebra zinakimbia na zijaona simba, zimesikia tu mgurumo. Bwana Yesu asifiwe. Si kanisani mwa Bwana kuwe na wagurumaji na nguvu za maombi, vitu zingine ziondoke zenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Vitu zingine mkutange zinakimbia zenyewe na zijaona mwenye kuomba, vimesikia nguvu za maombi tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. That is the power that we are talking about asubuhi ya leo. Hallelujah. Point number 2. Point number 2, power in prayer can open closed doors and can break chains. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za maombi zinavunja minyororo na zinafungua milango iliyofungika. Haleluya. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 12, Matendo ya Mitume 12, tunaanzia tu 12 tu hapo mpaka 17. Act of Apostle chapter number 12 from verse 12. Biblia inasema hivi: na alipokuwa akifikiri haya, Akafika nyumbani mwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Verse 14. Alipoitambua sauti ya Petro, hakukifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Verse 15. Wakamwambia, una wazimu. Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena, ni malaika wake. Verse 16. Petro akafuliza kugonga hata walipokwisha kumfungulia, wakamwona, wakastaajabu. Naye akawapungia mkono wanyamaze, akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza, akasema, kampasheni Yakobo na wale ndugu habari hizi. Akaondoka akaenda mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Hizi nazo ni habari za Petro tunazoziongelelea hapa katika pointi hii ya kwamba nguvu za maombi zinaweza kuvunja mikatale na minyororo na pia zinaweza kufungua milango iliyofungika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule ukianzia hapo moja, Biblia inasema ya kwamba Herode akawa ameamua kuangamiza mitume wote na akawa ameshika mtume mmoja na akamkata kichwa kwa upanga. Na Biblia inasema wakati alipoona imependeza Wayahudi, akaendelea na akamshika Petro. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alimshika Petro, ikawa ni siku ya sikukuu hapo, akamtia gerezani ili kesho yake aweze kumsulubisha msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akiwa gerezani usiku ule, Biblia inasema ya kwamba kanisa likasikia kwamba Petro amekamatwa na ametiwa gerezani na siku ya kesho anaenda kuuawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kanisa likasemezana ya kwamba likutane katika nyumba ya mshirika mmoja, na wakaanza kushikana mikono, wakaanza kuomba kwa ajili ya Petro. Bwana Yesu asifiwe. Petro ako gerezani, kanisa liko nyumbani, limeshikana mikono liombe kwa ajili ya Petro. Nguvu katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Petro akiwa gerezani, maandiko inasema akawa amefungwa mikono na miguu kwa minyororo. Bwana Yesu asifiwe. Na amewekewa askari sita pande hii na askari sita pande hii. Kumaanisha vipi? Hakuna vile angeweza kutoka korokoroni. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyefungwa minyororo mikono na miguu na huku ako na askari sita na pande hii askari sita, unaona atatoka gerezani kweli? Haleluya! Lakini there is power in prayer. Jina la Bwana lisifiwe. Alipokuwa amelala hivyo Petro, maandiko inasema ya kwamba usiku wa manane, haleluya, kukawa na tetemeko katika gereza lile, na akaona mwanga mkuu umejaa katika gereza, na mtu malaika wa Bwana akaingia. Jina la Bwana lisifiwe. Akamgonga ubavuni mwake akamwambia, hima Petro. Jina la Bwana lisifiwe. Wakati malaika aliingia, Biblia inasema minyororo iliyokuwa mikononi ikaanguka yenyewe na iliyokuwa miguuni ikafunguka yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Malaika akamgonga Petro akamwambia, inuka, kavae viatu vyako na ushike nguo zako, kumaanisha hakuwa na mavazi ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Malaika akamwambia, nifuate. Haleluya. Alipoinuka Petro, maandiko inasema ya kwamba askari sita wamelala pande hii, askari sita pande hii. Yaani malaika amekuja akawapatia usingizi. Jina la Bwana lisifiwe. Power in prayers. Kuna mambo mengine lazima yalale ili wewe uamke. Haleluya. Hawa askari hawakujua jinsi Petro anavyotoka gerezani. Kazi yao ilikuwa imewekwa na mfalme wamlinde Petro. Bwana Yesu asifiwe. Lakini badala ya kumulinda wameenda wakalala. Jina la Bwana lisifiwe. Ni nini kimekuzuia katika maisha yako? There is power in prayers. Bwana Yesu asifiwe. Mambo kama yale yatalala. Haleluya. Kuna watu Wanasema ya kwamba mimi nikijiangalia naonanga tu shida. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukuambia kwamba shida ndiyo inaonekana, kwa sababu hiyo sio imesimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pengine hiyo ndio imekufunga, lakini wakati utatambua nguvu katika maombi, ile shida itakapolala utaonekana wewe. Jina la Bwana lisifiwe. Haleluya. Malaika akamwambia Petro, nifuate, na akaanza kumuongoza ndani ya seli. Bwana Yesu asifiwe. Kule korokoroni akawa malaika anamuelekeza Petro. Petro anaona ya kwamba anavuka, maaskari wamelala, anavuka, anafuata malaika. Jina la Bwana lisifiwe. Maandiko inasema walipofika katika lindo la kwanza likawafungukia wenyewe wakapita. Haleluya. Hata milango yafunguka yenyewe kupitia nguvu za maombi. Petro anashindwa ni nini kinaendelea. Kumbe kuna watu wameshikana mamikono mahali hajui. Haleluya. Kuna nguvu katika maombi na kuna siri za maombi. Jina la Bwana lisifiwe. Wakaendelea, Petro anafuata malaika tu. Maandiko inasema wakapita, wakafika lindo la pili, lindo la pili likafunguka lenyewe, wakapita. Jina la Bwana lisifiwe. Wakafika mpaka lango kuu, lango la nje, na Biblia inasema lango lile lilikuwa ni la shaba, la chuma. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu katika maombi kumbe haiogopi shaba, haitishwi na chuma. Bwana Yesu asifiwe. Lile lango likafunguka tena, malaika wa Bwana akamwongoza Petro mpaka nje. Bwana Yesu asifiwe. Akaongoza Petro mpaka mahali ambapo kuna makutanio ya njia, malaika akatoweka, akamwacha Petro peke yake. Maandiko inasema Petro alikuwa anaona kama kwamba ni ndoto, anaota ndoto akitoka gerezani anafuata malaika, alikuwa anaona kana kwamba anaota. Jina la Bwana lisifiwe. Nguvu za maombi huonekana kama ni ndoto. Jina la Bwana lisifiwe. Hata mambo yanapoendelea kufanyika, kuna watu wanaonaga kana kwamba wanaota, kumbe ni reality. Jina la Bwana lisifiwe. Pale malaika alipoondoka na kamwacha Petro, maandiko inasema Petro hapo ndipo alijua kumbe sio ndoto, kumbe ni kweli nimetoka gerezani. Jina la Bwana lisifiwe. Kuna watu watakuja kujua ya kwamba kumbe hawakuwa wanaota, kumbe ni mambo yamekwisha fanyika katika maisha yao. Hallelujah, because there is power in prayers. Hallelujah. Petro alipo sasa fika hapo akashindwa nielekee wapi, lakini Mungu ni Mungu. Roho wa Bwana akamwelekeza mahali ambapo nguvu za maombi zinatoka. Petro, kumbuka hapo anaelewa kitu. Bwana Yesu asifiwe. Akashika njia akasema, wacha niende kwa nyumba ya mshirika mmoja. Na wakati alifika pale, maandiko inasema akagonga kilango cha lango, na wakati alipokuwa anagonga, kumbe ndio kanisa liko deep in prayers, limezama katika nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Akaendelea kubisha mlango. Kijakazi mmoja ndiye alisikia mlangoni kuna bisha. Bwana Yesu asifiwe. Jina lake Roda. Akaachana na maombi. Naona kana kwamba anatoa, maana wameshikana mikono, kana kwamba anatoa mikono hivi, akakimbia kusikiliza mlangoni. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba alipoona ni uso wa Petro hakufungua, akarudi kwa washirika akawaambia, nyamazeni kwa sababu Petro ako mlangoni. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwambia, wewe una wazimu wewe. Haleluya. Anawezaje kuwa mlangoni na yuko gerezani? Na ndiposa tunaomba kwa ajili yake. Akawaambia, hapana, Petro ndio yule mlangoni. Haleluya. Kuna watu wengine watakuona wazimu wazimu, lakini endelea tu katika nguvu za maombi. Jina la Bwana lisifiwe. Akawaambia watumishi, Petro amekuja, yuko mlangoni. Haleluya. Hapo ndipo waliponyamaza, wakaenda wakamfungulia wao wenyewe, wakajionea kwa macho yao. Haleluya. There is power in prayers. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vizuizi zote zikafunguka kwa ajili ya nguvu za maombi ya kanisa lile. Minyororo ikafunguka, milango yote ikafunguka. Ni milango gani imefungika mbele yako? Chukua nguvu za maombi. Bwana Yesu asifiwe. Milango mingine inafunguka yenyewe Kupitia nguvu za maombi. Bwana Yesu asifiwe. Minyororo mingine si lazima mtumishi wa Mungu ahusike. Chukua jukumu, kwa sababu tumetangulia kusema you have the key. Jina la Bwana lisifiwe. Unaweza kufungua na unaweza ukafunga. Haleluya! Lakini kanisa la siku ya leo tumekosa kufahamu lile. Haleluya! Si Mungu atusaidia kwamba tuweze kukomaa kiwango, tuache kusumbua watumishi wa Bwana. Wakati mwingine mtoto akishikwa na homa amepiga chafya mara tatu, simu ndio hiyo mtumishi, ombea mtoto wangu. Hapana, chukua nguvu za maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Na Mungu ataweza kutusaidia. Pointi ya mwisho napomalizia, power in prayer. Prayer of a righteous man can close and open heaven. Yaani maombi ya mwenye haki yanaweza yakafunga kama vile tulitangulia kusema, na yanaweza kufungua mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hata tutasoma, tutataja tu. Andika katika kitabu cha First Kings chapter number 17 verse 1, na kuna ingine James chapter number 5 17 mpaka 18. Maombi ya mwenye haki yana nguvu ya kufungua mbingu na kufunga mbingu. Tunaongelelea mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Eliya, na maandiko inasema nyakati zile, wakati wa Ahabu, mfalme Ahabu, Eliya akatuma neno kwa Ahabu na akamwambia kwamba Ahabu, kwa neno langu mimi hakutanyesha wala hakutakuwa na umande muda wa miaka 3.5 kwa kinywa changu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mfalme akawa anashindwa, huyu mtu ni nani? Yaani kwa kinywa chake hakutanyesha mvua miaka 3.5. Ni kwa sababu Eliya alikuwa anajijua, alikuwa anajua kile ambacho kiko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiendelea kusoma utasikia zaidi ya miaka 3.5 kukawa na njaa kubwa, na hapo ndipo watu wakawa, yani watu wakateseka. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna chakula, hakuna nini, maana hakuna mvua. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu ni mwaminifu, akamwambia Eliya, ondoka huko uende mpaka kijito Kerithi. Haleluya! Na mahali pale mimi nitakushughulikia. Jina la Bwana lisifiwe. Yaani muda wa miaka 3.5 Eliya, kwa sababu sasa ametangaza vile, Mungu akawa anamshughulikia, akaenda katika kijito fulani, akawa amejificha pale, na maandiko inasema kunguru alikuwa anamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni. Bwana Yesu asifiwe. Muda huo wote Mungu akamlinda mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hiyo akatuma tena neno, kamwambia Ahabu, Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba ajitayarishe kwa sababu mvua inaenda kunyesha, aende mbio mpaka mjini asinyeshewe njiani. Bwana Yesu asifiwe. Neno la mtumishi wa Mungu lililo na nguvu, Bwana Yesu asifiwe, likafunga mbingu miaka 3.5, na baada ya hapo akasema ya kwamba kunaenda kunyesha na mvua ikanyesha. Haleluya! Maombi ya mwenye haki yanaweza yakafunga mbingu na anaweza yakafungua mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Je, siku ya leo tunaweza pata Eliya wa siku ya leo? Bwana Yesu asifiwe. You can be the one, ukitambua nguvu zilizo ndani ya maombi na ukijua kile kiko ndani yako, inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Because hata siku ya leo tunasomanga kuhusu Eliya, hakuna mwingine alifunga mvua hivyo Eliya siku mpaka siku ya leo, sikupatikane na Eliya wa siku hizi. Bwana Yesu asifiwe. Maana maandiko inasema ya kwamba Utukufu wa kwanza, yani wa mwisho utakuwa mwingi kuliko wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata sisi siku ya leo tukijua Mungu vile alivyo na tukijielewa vizuri na tujue nguvu zilizoko ndani ya maombi ya watu wa Mungu, we can stand at the gap. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza simama katika nafasi na tukaweza kutenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi sitaendelea sana. Bwana Yesu asifiwe, kwa ajili ya muda, lakini Mungu atusaidie tukaweze kujielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tukaweze kuelewa kile ambacho kiko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe, na tukaweze kujua kwamba we have power to change. Bwana Yesu asifiwe. Kuna pointi ambayo naangalia ninapomalizia ya kwamba wakati ambapo unaomba mpendwa, ama wakati ambapo tunaomba, tuombe tukijua hii. Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba na wakati tunaomba, wacha tusome maandiko. Bwana Yesu asifiwe, tuelewe maandiko ili ya kwamba tukaweze kubase katika maandiko wakati ambapo tunaomba. Kwa sababu gani? God does not answer our prayers. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajibu maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini but he answers his word in our prayers. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajibu maombi yetu, lakini yeye hujibu neno lake lililo ndani ya maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tumeelewa hapo. Yaani tunaweza omba maneno mengi mbele za Bwana, lakini Mungu anaangalia neno lake liko wapi katika maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo unaomba, namaanisha hivi, omba ukiquote maandiko. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu maandiko yana nguvu yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. For example, unaweza kuwa wewe ni mgonjwa na uanze kuomba sana, uombe sana hata siku nzima na kukose kitu kinafanyika. Bwana Yesu asifiwe. But wakati unaomba ukiquote maandiko, unasema Mungu, neno lako linasema katika kitabu cha Isaia 53 mstari wa 2. Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba kwa mapigo yako tunapona. Jina la Bwana lisifiwe. Sasa ninataka nipone, automatically kuna kitu kitafanyika. Jina la Bwana lisifiwe, kwa sababu Mungu anajibu neno lake katika maombi yetu. Haleluya! Si Mungu atusaidie tunaposimama kwa mguu wetu, tunapomwambia Bwana akaweze kutusaidia. Haleluya.
Asante sana Bwana, asante sana, asante sana Bwana, asante sana, Bwana, asante sana Bwana. Asante sana, asante sana Bwana, asante sana. Tunashukuru Bwana,
Tunashukuru,
Asante kwa nguvu zako, tutangulie Mungu. Bwana, kuna watu walikuwa kama Elija wakaomba. Tunaomba siku ya leo, chochote kimeandikwa kinaweza kikabadilika kupitia maombi. Ukajipatie watu ambao wataomba. Unasema kwamba itakuwa siku za mwisho ya kwamba Roho wako atamiminwa kwa wote wenye mwili. Baba, wacha Roho akamiminwe siku ya leo. Bwana Yesu, tukapate neema, tukapate kibali cha ibada. Walio chini Bwana watainuliwa, waliovunjika moyo utawainua. Tunaomba milango yote iliyofungwa inaenda kufunguka. Asante Yesu kwa masaa kama haya, ibada kama hii. Asante kwa mtumishi wako uliyomwanda, utamuinua zaidi. Asante kwa ajili ya kila mmoja waliokosa nguvu za maombi. Bwana Yesu utawainua, utawapatia nguvu za maombi. Waliomba Petro akafunguliwa. Tunaomba waliofungwa, milango iliyofungwa ikafunguke, milima yote ikayeyuke kwa jina la Yesu. Asante kwa masaa kama haya, tubariki, tujalie kibali kwa jina la Yesu tunaomba na kusema